Mimi naitwa Rashid Seif Soud, ni mmiliki wa kampuni ya GBP Tanzania Limited na ni mwenyekiti wa muda wa TAPSOA kanda ya Ziwa. Tushirikiane, tuwe na umoja. Hakuna kitakachotuokoa sisi ila umoja wetu. Na umoja wetu utatokana na nini? Kuingia katika association hii, chama hiki cha TAPSOA. Ndio tunaweza tukaongea jambo na likasikilizwa
Na katika hotuba fulani.
sehemu mbalimbali, si Mwanza tu, kuna watu wametoka toka Kagera, kutoka Mara, kutoka Tabora. Kwa maana matumaini yetu ni makubwa kwamba watu wengi watajiunga na TAPSOA.
TAPSOA ilikuwa ni kazi kubwa sana kuanzisha hii taasisi. Nyinyi ni mashahidi, tangu tumepata uhuru wa nchi hii haijawahi kutokea chama kama hiki, ndivyo sivyo?
Kweli kabisa.
Haijawahi. Sasa kwa nini ilikuwa haijawahi? Ziko sababu nyingi sana ambazo sina sababu ya kuzisema leo, lakini nyinyi wenyewe mnazijua kama mlivyo, kwa sababu kiukweli kabisa wauza mafuta ya rejareja hapa nchini ni moyo wa serikali. Wauza mafuta, nataka kurudia hapa, wauza mafuta ya rejareja hapa nchini ni moyo wa serikali, kwa sababu hata huyo rais, hata viongozi wa serikali wanaotaka kuja Mwanza, wanaotaka kwenda Magu, lazima watumie nini?
Mafuta.
Lazima watumie chakula.
Mafuta.
Kinatoka kutoka Nzega, chakula kinatoka kutoka Tabora, chakula kinatoka kutoka Mbeya, chakula kinatoka kutoka Arusha, lazima kitumie nini? Mafuta, kiweze kutufikia sisi. Kwa uhai wetu wote kwa pamoja tunategemea mafuta. Sasa sisi hatukuja kwa ajili ya kupingana na serikali, tumekuja kuangalia zile kero zilizo ndani ya wauza mafuta ambazo zinakuwa ni kikwazo kikubwa, tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuzitafutie ufumbuzi kupitia taratibu za kisheria na za kiserikali, nikiwa na maana kwamba leo mpo huru kila mtu kwenye mkutano wa leo kutoa lile la moyoni, zile kero zinazomkera bila kuogopa chochote, kwa sababu taasisi yetu iko rasmi kisheria na iko rasmi inajulikana serikalini. Tumeelewana ndugu zangu? Hatuzungumzi chini ya meza wala hatuna sababu ya kuficha. Muwe huru kusema yote mlionayo, lakini sisi tunao mwongozo tumekuja nao. Tutautoa mwongozo, tutawaeleza nia na madhumuni ya TAPSOA, mtasomewa hotuba ya namna kwa nini tulifungua TAPSOA. Baada ya hapo, tuna agenda tulizokuja nazo kwenye mkutano wa leo, na nyinyi sasa mtaongeza za kwenu ili tuweze kuondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuwakilisha nchi nzima na kwenda kuwakilisha kwenye vyombo vya serikali. Tumeelewana ndugu zangu?
Utambulisho wa TAPSOA kwa wadau. TAPSOA kwa kirefu ni Tanzania Petrol Station Operators Association, na hii ni jumuiya ya umoja wa wamiliki na waendeshaji wa vituo vya mafuta walioridhia kwa hiari yao kuungana na kuanzisha umoja huu kuweza kupata mustakabali wa biashara na kulinda maslahi ya wafanyabiashara ya mafuta ya rejareja kama wamoja. Kwa kusudio hilo basi, TAPSOA iliundwa na kusajiliwa rasmi mwaka 2014. Madhumuni ya kuiunda TAPSOA. Dhumuni kuu la kuunda taasisi hii ilikuwa ni kupambana na sheria kinzani na tozo kandamizi kwa wafanyabiashara wa mafuta ya rejareja. Lengo kuu lilikuwa ni kuweka zuio la agizo la serikali kwa wafanyabiashara wote kufunga mashine za electronic, yani EFDs, ambazo zilitakiwa kufungwa mwaka 2013 na 2014 kila pampu moja ili iwe imefungwa mashine hizo za elektroniki kama mnavyokumbuka. TAPSOA iliweza kufanikiwa na kuweza kuweka zuio hilo mpaka hivi sasa, isipokuwa kwa wale ambao maongezi yalifikiwa kati ya mamlaka ya mapato TRA na mawakala wakuu wa OMC, yani Oil Marketing Companies, kukubaliana wangefanya hivyo kwa vituo vyao pia. Hao waliweza kufungiwa mashine hizo kwa gharama ya OMC wao. Mfano hii ni kama kampuni ya Total, Engen, Puma na Oryx. Labda nitoe ufafanuzi kidogo hapa. Kila mmoja wetu hapa atakuwa ashaguswa na kero moja au nyingine, na kusema kweli, Kama anavyosema Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, majipu yalikuwa ni mengi sana na majipu haya yanahitaji kutumbuliwa. Sasa ili majipu haya yatumbuliwe, sio kila mmoja atakuwa ni mtumbua majipu katika sekta yetu ya biashara hii ya mafuta. Kwa hiyo kulikuwa na kero nyingi kutoka association, kutoka EWURA, kutoka NEMC, kutoka watu wa OSHA, kutoka watu wa makero ni mengi mengi mengi, na yote yanamlenga muuza mafuta ambaye biashara hiyo iko regulated. Kila bei zinavyotoka, kila item imepangiwa bei yake, imepangiwa bei yake, imepangiwa. Sasa unajikuta at the end of the day ile margin yako unayobaki nayo wewe kama mfanyabiashara wa rejareja, kuna macho kama 10,000 kidogo yanaitaka, na kuna mentality nyingi. Kila mwakilishi wa vyombo mbalimbali, vyombo vya serikali, sio vya serikali, wanajua hapa ndo kwenye hela. Kwa hiyo kila anayekuja pale anakuja na mikwara na bugdha na zahma na kila kitu, akijua kwamba mwisho wa siku ataondoka na milioni 5, ataondoka na milioni 10, ataondoka na milioni 20 and so on and so forth. Lakini tukasema kila kitu kina mwisho wake. Kwa hiyo ilipoanzishwa TAPSOA, kini hasa hasa ilipokuja kustimulate ile kero kubwa ni lile swala la EFD. Kama mnavyokumbuka, wenzetu wafanyabiashara wengine wasiokuwa mafuta wameshazifunga na mmesikia hivi, maendeleo ni mengi, lakini kwa upande wa mafuta toka mwaka 2013 TAPSOA ilisimama kidete na ikahakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu. Nia na madhumuni sio kuzuia au kuweka vurugu au kukataa. Nia na madhumuni ni kwamba kitu kinapoanzishwa lazima kuwe na utaratibu mzuri unaofahamika, wadau wenyewe waelimishwe, waujue, halafu then katika utekelezaji kila mtu anajua nini responsibility yake na nani anabea cost ipi na kwa maslahi yapi na kwa sababu zipi. Lakini sio kitu kinaanzishwa ghafla alafu unaambiwa fungeni, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Kwa hiyo katika hilo TAPSOA ndipo ilipoanzishwa na ikawa na mazungumzo mengi na TRA na mpaka zikafanyika study kwenda mpaka Uturuki kwa gharama za wadau sisi wenyewe wa TAPSOA. Lakini tukasafiri na watu wa TRA tukaenda Uturuki kufanya studies mbalimbali na tukakubaliana baada ya kurudi kwamba EFD ni muhimu, lakini sio kwa sasa hivi. Tunaomba hiki na hiki na hiki vifanyike and then ndio sio sasa tuje kwenda kwenye utekelezaji wa hizo EFD. Kwa hiyo baada ya hapo ndio sasa tukaanza kukutana na mikutano mbalimbali na EWURA, mikutano mbalimbali na NEMC, mikutano mbalimbali na OSHA and so on and so forth. Na katika hilo pia tumeunda wawakilishi katika kanda mbalimbali ili walau kuweza kukisaidia chama kuwa na real representation katika hizo kanda, kwa sababu ili tuweze kuwa na serious management ya kutatua kero zetu tulizokuwa nazo, lazima tuwe na uwakilishi katika maeneo husika, na then wawakilishi hawa ndo kidogo wanatusaidia katika ku pass over zile kero au ku pass over zile solutions on the other side, ili walau tuweze kuwa na two way traffic na kuweza kuachieve kile tunatakiwa kukiachieve. Sababu nyingine za kuunda TAPSOA zilikuwa ni kuwaletea wafanyabiashara wa mafuta kuwa na sauti moja pamoja katika kutetea maslahi ya biashara yao kama wamoja, kuyajua mahitaji na changamoto za wadau na kuzisimamia kikamilifu, kushirikiana na taasisi za serikali kama OSHA, NEMC, TRA, EWURA kama wadau katika upangaji mambo mbalimbali yanayomhusu mfanyabiashara wa mafuta ya rejareja. Aidha, kusimamia kama kiunganishi kati ya waagiza mafuta au OMCs au Oil Marketing Companies kwa lugha ya Kimombo na taasisi za serikali pamoja na watumiaji wa bidhaa ya mafuta. Kutoa ushauri wa kitaalamu na kisheria kwa wanachama wetu unaohusu biashara ya mafuta na kuhakikisha wanachama wa TAPSOA wanafanya biashara yao wakiwa huru na bila kukiuka taratibu za sheria za nchi, kwa sababu lazima tujue tuwe na haki pamoja na wajibu wetu. Tutetee haki yetu tuipate, lakini na sisi wajibu wetu tuweze kuutimiza katika chama chetu, kwa wadau wetu ambao ni wateja wetu wa mafuta, na hali kadhalika katika viongozi wetu au taasisi mbalimbali, tuhakikishe kwamba haki zetu tuzipate, lakini wajibu wetu tuweze kutimiza. Utanufaika vipi kwa kuwa mwanachama wa TAPSOA? Kwa kuwa wamoja, tutaweza kutoa msukumo kwa serikali na taasisi zake katika mambo mbalimbali kuweza kufanyika na kutekelezwa kwa wakati. Mfano, Upatikanaji wa vibali vya usajili wa vituo vya mafuta kwa wakati imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa kwetu nchini, na sio kwa mtu mmoja, sio kwa watu wawili, mpaka unajikuta mfanyabiashara umejipiga huku na kule. Nimeona wengi ni ma-owners hapa, umejenga kituo sehemu moja, mbili, tatu, lakini EWURA anakuambia ili upate EWURA license unakuwa na mlolongo na a lot of bureaucracies na mtiririko wa documents. Dokumenti zile huzipati ndani ya siku moja au mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu. Wengi ambao ni wawekezaji hapa hilo mnalifahamu. Unapoenda kujenga kituo cha mafuta, bila shaka pengine umepata mkopo benki. Benki akikusaidia sana akakupa grace period labda ni siku 30. Lakini zile siku nyingine, like it or not, utalipa interest. Sasa anapokuja kiongozi wa association moja anakuambia hivi na hivi na hivi, mwisho mpaka uende kupeleka kitu kidogo hapa pale pale, mpaka baada ya miezi 6 7 ndo unakuja kupata ile license eti uanze biashara. La sivyo utapigwa faini milioni 5 au 10 au hivi karibuni tumesikia ni 20, lakini nafikiri hilo bado halijawa rasmi. Na unakuta wafanyabiashara wengine wakubwa wakubwa pengine, kwa sababu tunaona tuko katika groups 4. Kuna Coco, company owned company operated, Kodo, company owned dealer operated, Dodo, dealer owned dealer operated. Sasa wenzetu wa Coco au Kodo kidogo wamekuwa na ubavu mkubwa, anaweza akajenga vituo na ile mafaini ya milioni 5, 10 na kadhalika akalipa, lakini bado maisha yakaendelea. Ila sio kwamba yuko comfortable, anaumia. Je, mimi na wewe ambaye leo tunachipuka kuhakikisha walao tunaisaidia serikali ku bridge up ile gap ya ajira na utopatikana kwa ajira kwa kuajiri ndugu zetu, jamaa zetu na vijana wetu, tunajitahidi kujenga vituo mbalimbali na kadhalika. Je, hapo tutaweza sisi kufit na kuhakikisha mambo yanakwenda? Nafikiri jibu ni kwamba ni no, lazima something iwe done. Na ili something iwe done, lazima kuwe na umoja na seriousness katika umoja wetu, ila tu sio kwa umoja wa maneno na umoja tu wa kuzungumza na kukutana na kula lunch kama hivi, lakini uwe ni umoja haswa wa utendaji na kuhakikisha tuna achieve kile tunachotakiwa kukiachieve. Gharama zisizokuwa na uhalisia na tozo zisizoeleweka na zenyewe zimekuwa ni kero. Kwa mfano, gharama za usajili wa OSHA, registration fee, kwa sasa gharama zimepanda kufikia 900,000 na awali ilikuwa ni 400,000. Sasa you can imagine kutoka 400,000 mpaka 900,000 ni more than 100%. I think it's on 110 or 120%. Sasa zinapanda gharama hizi, at the same time ukiangalia zile costs za mwendesha kituo ziko pale pale. EWURA toka ameanza ile margin aliyotuwekea haijabadilika. Twende kwenye real costs huku mtaani, kama ni kodi kwa mfano watu wanalipa, zinapanda, zinabadilika, kule hakubadiliki. Kwa hiyo unakuta kuna a lot of imbalances ambazo bila kuwa na umoja, bila kuwa na lugha moja, bila kuwa na mdomo mmoja, tutakuwa tunaishia tu hivi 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 hivi, lakini jamaa anatupiga rungu, anatukandamiza, anasema hiki, anasema kile, then sisi tunakuwa ni wapokeaji tu. Gharama za ukaguzi wa OSHA, general inspection, kwa sasa zimepanda kutoka asilimia 50 mpaka asilimia 80. Gharama za ukaguzi wa umeme, electrical inspection, kwa sasa hutozwa shilingi 750,000 na hapo awali ilikuwa ni shilingi 300,000. Kumpatia mfanyabiashara wa mafuta elimu na ushauri wa kitaalamu ili kumsaidia kumpunguzia gharama zinazoepukika. Kwa hiyo tunachokisema, unapokaa na cash flow zako na spreadsheet yako, kuna a lot of hidden costs, gharama zilizojificha. Walio wengi wafanyabiashara walio wengi huwa mara nyingi hizi hawaziangalii, lakini mtaniwia radhi, simaanishi kwamba nataka niwe racist au niwe ni mbaguzi wa rangi, lakini wenzetu wa Asia, Wahindi, they are very keen and very careful kwenye gharama hizi ndogo ndogo. Mimi nakuwa nikiwa mdogo, mimi nimezaliwa mwaka 80 na baba yangu alikuwa mfanyabiashara wa mafuta, lakini leo ni mmoja waliofilisiwa na associations kama EWURA and so on. Kwa hiyo inaniuma na ule uchungu, lakini ninachotaka kukizungumzia ni kwamba kuna a lot of hidden costs, wengi hatuzifahamu.
Tunapokuwa na chombo kama hichi, tunakuwa na wataalamu wa sheria, wa mahesabu, wa biashara, wataalamu mbalimbali wanadadavua na nyambua vitu na tunakuja kuviweka vitu katika mstari unaoeleweka. Tunapokaa chini na TRA, tunamwambia TRA, don't blackmail us, don't fool us. Usituambie hivi na hivi na hivi, lakini kuna, kwa mfano unapozungumzia EFD, kuna gharama za ile pepa yenyewe. TRA hazungumzii. Leo anakwambia EFD ni bure. Kuna ile karatasi yenyewe ina ukubwa wa gazeti. Tunaenda kwa wenzetu Kenya, kikaratasi tutakuwa ni kiduchu, kimeachieve objective ile ile, lakini hapa some people don't think real. Kuna gharama ambazo ni nyingi, wengi hatuzifahamu. Kwa hiyo tunasema chama hichi kinataka kiweze, na sisi vile vile tunasema nyie wadau wetu, task us, tusumbue tuweze kuperform, yani usumbue huu uongozi uweze kuperform, kuhakikisha kwamba zile kero mnazi speak out, you bring them forward and we work on them, kuhakikisha kwamba walau kunakuwa na lugha au na heshima baina ya pande zote mbili. Huyu ambaye anasukuma kwamba lazima ulipe hiki, lazima ulete kile, lazima ulete kile, tutakulipa ndio, lakini na wewe uwajibike na uhakikishe una perform wajibu wako. Mwelekeo wa TAPSOA. Mwelekeo wa TAPSOA ni mzuri, kwani tulianza na wanachama 161 na kwa sasa ina wanachama wasiopungua 413 kwa nchi nzima. Na matarajio yetu kufikia mnamo mwaka 2016 Disemba, kila mfanyabiashara mafuta rejareja awe mwanachama ndani ya taasisi ya TAPSOA. Kama alivyosema mwenyekiti au katibu wa chama kwa pamoja, ni kwamba by implication kila muuza mafuta rejareja ni memba wa TAPSOA. Lakini tukizungumzia hapa kwamba by December 2016 walau kila mmoja awe ni memba, tunamaanisha awe ni serious member. Sio ile membership by implication, sio ile membership by mistake, sio ile membership kwamba jamani, kwa sababu mimi ni muuza mafuta na nimeitwa kwenye kikao acha niende. No, uwe ni member kuhakikisha kwamba na wewe uko vibrant, unazijua haki zako, unadai haki zako na unatimiza wajibu wako. Hii ndio seriousness tunayoizungumzia ya members, na ndio sura ninazoziona hapa kwa wanachama wetu wa kanda ya Ziwa, kwamba hapa tutakuja kupata matunda mazuri ya kuhakikisha kwamba wanakisukuma hiki chama mbele na tuna achieve zile objectives tunazotakiwa kukiziachieve. Katibu ametueleza au mwenyekiti wa kikao hichi, zipo associations mbalimbali, lakini TAPSOA toka tumeanzishwa hatutaki kwenda kwenye bandwagon effect, moving just because others are moving to that direction. No. TAPSOA tuna malengo na tumejipanga, na hata najua kuna baadhi ya members hapa ni members wa OMC, Oil Marketing Companies, lakini I can proudly say hata OMCs wametupa credit kwamba TAPSOA is doing much better than even association ya OMC inavyofanya. Na kwa muda mfupi wameona mabadiliko na wameona nini ambacho tunakifanya. Lakini hatuwezi kwenda mbele bila ya support yenu na bila ya sisi kukaa na nyie kama wadau tukasikilizana na tukaona hili gurudumu tunalisukumaje mbele ya safari yetu. Tumefanya mazungumzo na taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo WMA au Weights and Measures Authority, EWURA, TRA, OSHA, watu wa fire, and so on and so forth, na kuweza kufikia mahali ambapo tunashirikishwa kwa namna moja au nyingine kwa mambo yote yanayomhusu mfanyabiashara wa mafuta ya rejareja katika upangaji tozo na kuondoa kero na changamoto. Nafikiri kwenye maswali yenu tutakuja kujibu baadhi ya au maoni yenu mtakao kuja kutoa baadaye, ili nisije ikawa na speech ndefu sana, lakini nafikiri kwenye majibu tutakuwa tunawaeleza ni jinsi gani tumeweza kudili na hawa watu mbalimbali, na bila shaka mtakuwa mmeona kwenye vyombo vya habari jinsi ambavyo kwa mfano tumemburuta EWURA, jinsi ambavyo tumedili na TRA, jinsi ambavyo naona WMA siku hizi wanapita pita watu wa vipimo na nini, na yale matozo tozo yao waliokuwa wakituchanja, wengine hata hamjui ni kwa nini mnachonjwa yale matozo. Lakini kwa kupitia ngazi za taifa tumesema no, Tunataka maelezo ya dhati. Kuna costs nyingine, kuna tozo nyingine zinakuwa ni double, unajikuta wewe unalipa lakini umelipa mara mbili. Mfano, City Service Levy, ukiangalia kwenye price build up ya EWURA kuna shilingi 18 ambayo EWURA ameitenga kama payable to other authorities, lakini who pays that? According to ile price build up ya EWURA, OMC, ukiangalia ile kabla hujafika kwa retailer, OMC ndio anakuwa na responsibility ya kulipa ile shilingi 18. Kwa hiyo by the time bei inavuka kuja huku chini kwa retailer, ile 18 kule juu inakuwa ishakuwa taken care of na nani? Na OMC. Sasa leo mheshimiwa kutoka manispaa anakuja na vitambi vyake na tai zake kubwa, anakuja kukuburuza wewe na kukwambia atakufungia kituo kwa sababu lazima ulipe City Service Levy. Ni kweli ile ipo kisheria, na ukiangalia nafikiri sheria mwaka 63 au 73 kama sikosei, ile City Service Levy ndio imeundwa na ipo kisheria kabisa. Lakini swali ni kwamba, kabla ya swali, EWURA imeundwa kwenye 90s, si ndio bana? Na ndio imekuja kutengeneza bei na kutupa miongozo wa bei, lakini kuna lots of things ambazo EWURA bado kama wajibu wake hawajavifanyia kazi kuhakikisha kunakuwa na consolidation na kutuguide vizuri sisi wadau mbalimbali wakiwemo hata wao wenyewe serikali. Kwa hiyo unakuja kujikuta kule OMC labda anatakiwa kulipa ile hela City Service Levy kwa sababu inakuwa tayari ishakuwa taken care of. Halafu then huku wewe mfanyabiashara wa kawaida unakuja vile vile kuja kulipa same amount of money. Kwa hiyo kilichofanyika ni nini? TAPSOA imekaa chini na wahusika. Wahusika wote hawa wako chini ya TAMISEMI. Na kwa kupitia TAMISEMI tume pinpoint kwanza, tumedili na taasisi moja kwanza kama pilot ambayo ni manispaa ya Kinondoni, na tunaenda nayo vizuri, tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba hili swala la City Service Levy linabaki ni historia. Nafikiri muda si mrefu, hatutaki kupreempt baadhi ya maamuzi hapa katika kikao hichi katika hilo, ila tu tunawafahamisha juu kwa juu kwamba there is a lot being done na swala la City Service Levy na makero mengineyo na madouble cost mengine mengineyo ambao wengi hatuyajui, lakini sisi tumeyachokonoa na kuhakikisha tunaweka to the stop. Mtakuja kuona haya mambo yakiwa yanajitokeza katika biashara zetu. Tunaendelea na mazungumzo na mamlaka husika kuhusu gharama za shilingi 18 ambayo hulipwa wakati wa kununua mafuta, na kuna tozo zingine hutozwa mara mbili ambazo ziko kwenye shilingi 18. Hilo nafikiri nimeshalizungumzia. Na mwisho nazungumzia mfumo wa uongozi ndani ya TAPSOA. TAPSOA ina viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2014, na ukomo wa uongozi wao huisha baada ya kipindi cha miaka 3. Na hawa viongozi hufanya kazi kwa ushirikiano na kamati kuu ya TAPSOA ambayo ina wajumbe 10, na viongozi hawa ni sehemu ya kamati hiyo. Mfumo wa uongozi ni kama ifuatavyo: 1, mwenyekiti na makamu mwenyekiti. 2, katibu na naibu katibu. 3, mweka hazina na makamu mweka hazina. Shughuli au majukumu ya viongozi kwa taasisi yote yameainishwa katika katiba ya TAPSOA. Nafikiri mnawezekana mmeshapata kopi. Kama hamjapata kopi, yupo mtendaji wetu pale, hebu tuwasiliane naye ili walau muweze kujua haya masuala yote yapo kwenye katiba yetu. Na mwisho kabisa, gharama za uendeshaji wa taasisi. Nimezungumza tuna haki na wajibu, lakini hakuna cha bure, tunafahamu hilo. Na unapokuja kwa mfano kwenye kampeni mbalimbali na nini na nini, kuna gharama zinakuwa zinahusishwa. Kwa hiyo chama kimekuwa kinainkaa gharama nyingi, lakini ili walau kuweza kufikia somewhere, kuna watu wengi wamejitolea kwa dhati kabisa, wamejitolea hela zao nyingi, na ndio mpaka tunaona wametufikisha hadi hapa tulipofikia. Viongozi walioko kwenye kamati kuu wamekuwa wakichanga michango mbalimbali, milioni 5, milioni 10, milioni 20, 30 and so on and so forth. Lakini ni vyema labda nikasoma tu kwa ufupi gharama za uendeshaji wa taasisi hii ni kama ifuatavyo. Gharama za mwezi kwa taasisi, gharama ya ofisi. Tunayo ofisi yetu ya chama iko pale Tazara, Jengo la Mekwan ni shilingi milioni 1.5 kwa mwezi. Tunalipia umeme shilingi 100,000 kwa mwezi, tunalipa mishahara milioni 2.5 kwa mwezi na gharama nyinginezo za ofisi shilingi 300,000. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kila mwezi tunakuwa na gharama tunazozinkaa kama association shilingi milioni 4,400,000. Kuanzia mwaka 2014 chama hakiwezi kuwa kimekusanya hela hii ya kuweza kukisaidia kujiendesha. Kwa hiyo imekuwa ni kama kujitolea kwa viongozi mbalimbali. Kwa mfano kama juzi tulikuwa mkutano wa wanachama kama huu wa kanda ya kaskazini kule Arusha, na mbali na fees ambazo tutaziona kwenye katiba yetu ya chama, lakini wadau walichanga kwa dhati na kutaka kukisaidia kukipush chama mbele. Ilikusanywa sio chini ya shilingi milioni 10. Wiki 3-4 zimepita nafikiri katika kile kikao cha Arusha. Ilikusanywa milioni kama 10 ili kuweza kukisaidia chama kwenda mbele. Na kusema kweli tunawashukuru waliofanya hivyo na tunaendelea kushukuru uongozi wetu kwa jitihada tunazoona zinafanyika, kwani kila unapohitaji kitu fulani kifanyike lazima there should be a cost behind. Lakini bila mtu yote kujitolea kukickstart ile kitu na wengine pengine akaja kupiga kampeni wakamfuata nyuma yake, unaweza kujikuta hamtaweza kuanza chochote na hamtaweza kufanikiwa chochote. Mfano tu kwa kumalizia, karibuni sana katika TAPSOA. TAPSOA oye!
No, invoice ni siri jamani. Sio document siri. Hata wewe ukishamhudumia mtu, si unampa bill? Ile bill si ni invoice? Ni siri. Kwa hiyo msiogope. Tupeni invoice, tupeni vithibitisho vyenu, tufanye kazi. Lakini ndio nikasema kwamba faida walifaidika watu wote, lakini waliochanga zile gharama za kuendesha lile shauri au kuendesha ile jukumu kufikia wale madila kupata margin yao, watu wachache walichanga ambao ni viongozi wote wa TAPSOA wakuu, walitoa hela mifukoni kwa niaba yenu na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo sasa tunataka hizi gharama zote sasa, ili tuweze kuendesha vizuri association yetu, tuchangiane, tutoe, yani kama tulivyosema kwenye hotuba yetu, usidai haki bila kutimiza wajibu wako. TAPSOA makao makuu, TAPSOA na makao makuu wanawasiliana na mkurugenzi mkuu wa vipimo kwa dakika moja. Maanake tumegundua pia wako wale watu wa vipimo ambao wanaitwa makanjanja, wale watu wajanja wajanja, anakuja na kutisha shehe, anajua kabisa wewe ukitishiwa mara mbili mara tatu umeingia mfukoni, umempa shilingi 200 amepata riski. Kumbe wala hatoki wakala wa vipimo. Wako maeura kanjanja, anakuja pale, anakuja na vipimo vyake vya uongo, anakwambia mafuta yako hayana kigezo. Sasa wewe unajua kwamba mafuta yako yasipokuwa na kigezo faini yake official ni milioni ngapi? 5 sijui sasa hivi. Milioni 7 eh? Milioni 7. Unaona sasa kufika kwenye milioni 7 ngapi? Unaingia ndani, unajikunjua, unatoa majini yako ndogo ile uliyoteseka kuchanga shilingi sumni sumni zile. Unampa milioni 2 anakwenda. Lakini kumbe wala hahusiki na EWURA na wala ni mtu ambaye ni kanjanja tu. Hayo mambo yote yatakwisha ukishakuwa mwanachama wa TAPSOA, kwa sababu kutakuwa na maelekezo. EWURA tuna mawasiliano nayo ya karibu. EWURA hawatakuja tena kama polisi kwenye vituo vyenu. EWURA wakifika Mwanza wataripoti kwenye nani, viongozi wenu wa TAPSOA Mwanza, kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa mtakuwa mmeunda mwakilishi wa Magu, mwakilishi wa Bukoba, mwakilishi wa wapi. Kwa hiyo mheshimiwa huyu anatoa taarifa EWURA wamekuja kwa ajili ya ukaguzi, wanakagua kitu gani. Na baada ya ukaguzi EWURA anayo nafasi ya kukupa kufanya marekebisho, kwa sababu standard zao. Leo anakuja Mr. Mas kutoka EWURA ana standard yake. Kesho anakuja Mahfudhi kutoka EWURA anaikataa ile standard ya Masi. Sasa nyinyi wenye vituo mnachanganyikiwa. Huyu alitoka EWURA ni bwana Masi amejitambulisha. Katupa standard ya kutengeneza water separator iko hivi. Anakuja Mahfudhi anasema hapana, matundu ya water separator yanatakiwa matatu. Sasa nani ni nani?
Nani ni nani? Hawana mawasiliano. Lakini ukishakuwa mwanachama wa TAPSOA, mawasiliano yako ni viongozi wa TAPSOA wa kanda. Mawasiliano yako ni viongozi wa TAPSOA wa eneo lako. Na tunachokisema, ukishakuwa mwanachama wa TAPSOA utapewa certificate, utapewa structure ya standard ya vituo vinavyotakiwa kuanzia vya mjini hadi vya kijijini, utabandika kwenye ukuta. Specs zote za TAPSOA tutakupa, utaweka kwenye ukuta wako. Yule wa TAPSOA anayekuja Mmasi, anayekuja Kilimuli, unamwambia sasa, wewe nafikiri wewe ndio una tatizo, hebu soma pale, ile ndio standard ya kwetu tuliopewa, hii ya kwako umeitoa wapi? Kumbe anakuchanganya na anakufrustrate ili uweze kumpa rushwa. Hapa ni kazi tu, rushwa hakuna tena. Standard za vituo tutaviweka kwa mwanachama wetu wa TAPSOA, atapata certificate yake. Standard yote ya vituo, EWURA unatakiwa sibliza pipe, unataka kila kitu, tutakuwekea structure nzima ya TAPSOA pale. Sasa huyo TAPSOA Kanjanja atakayekuja, nani wa EWURA Kanjanja atakayekuja pale, wewe sasa ndio utamfundisha kazi, sio yeye atakufundisha kazi.
Nadhani kwa sababu ni chama ambacho kinatambuliwa na serikali, ni chama ambacho sasa kina nguvu kama taasisi zingine, ni chama ambacho wanachama wake kama sisi sasa unakuwa na mahala pa kushauriana na wenzako katika swala ambalo utakuwa limekukabili au unataka kulifanya. Kwa hiyo nadhani baada ya muda kitakuwa ni chama chenye nguvu, lakini na sisi tunaamini kwamba kama wafanyabiashara tuna maswala ya haki na wajibu, kwamba hata sisi tuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitii na kufuata sheria za nchi, lakini pia na taasisi za serikali nazo zinatakiwa zituconsider, zisitufanye kama sisi ni shamba la bibi.
Labda uliwahi kujuta kuuza mafuta huko nyuma kutokana na adha ulizokuwa unazipata za bei?
Kwa kweli niliwahi kujuta baada ya siku moja kuambiwa mafuta yangu yana kasoro, wakati mimi kama mimi nina hakika napenda sana kuheshimu viwango na quality. Na mimi walipopima kweli walisema kwamba kiwango changu kimepungua kidogo sana, hata sipaswi kupelekwa TRA. Kwa hiyo tu nitakachoweza kufanya nilipe tu milioni 7. Milioni 7 si hela ndogo kwa jambo ambalo unajua kabisa si sahihi. Na hata hivyo wanaposema kwamba zile taasisi ambazo zimekabidhiwa kazi ya kuweka hiyo boycott ni taasisi zenye hadhi ya juu sana, lakini zimeajiri binadamu wa kawaida ambao wanaweza kuwa tempted. Lakini pia tuna hakika kabisa kwamba zile dawa ziko mitaani. Kama ziko mitaani zinatoka wapi? Ina maana zinatoka kule kidogo na kule labda wanaweza kujaziza kwa namna yoyote ile wanayoweza, ile volume yao iendelee kuwepo, lakini inakuwa diluted. Ikishakuwa diluted, sisi tukiwekewa ndio tunapata hayo madhara ya kuonekana kwamba wewe ndio umetempt.
Sasa rai yako ni nini kwa wafanyabiashara wenzako ambao hawajatokea kufika hapa leo?
Mimi nadhani hiki chama ni muhimu sana kwetu kama wafanyabiashara wa mafuta ya rejareja, kwa sababu watu wengi na vikundi mbalimbali vyenye kuwa na common goal wamekuwa wakiunda taasisi zao. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa kwamba hii itatusaidia kwanza kutuongoza sisi twende kwenye njia ambayo serikali inahitaji tufanye. Sisi si kwamba tumekuja tu kwa sababu tu kupinga kila jambo, lakini tumekuja kwa ajili ya kutii sheria, lakini pia na sisi watu consider. Sisi tunaishi kwa faida, tuna margin wametupangia serikali, si kama biashara zingine ambazo ziko huria sasa hivi. Mafuta yana bahati mbaya kwamba yanapangiwa bei kwamba uwe na hivi. Sasa kama kunakuwa na tozo chungu mzima katika margin ile ambayo ni fixed, lazima kuna tatizo. Kwa hiyo kutokana na chama chetu sasa tunaweza kujinasua kwenye matatizo madogo madogo kama hayo. Na ninaomba wenzangu sasa ambao hawajajiunga au wanasikia au ambao wataendelea kujenga vituo, basi wajiunge, kwa sababu hii ni habari njema.
Kwa jina naitwa Ahmed Misanga, msimamizi wa kampuni Ya mafuta ya Petro Africa, na pia mimi ni katibu wa mahusiano katika shirika la TAPSOA kanda ya Ziwa.
Nafikiri kanda ya Ziwa tulihitaji kuwa na wanachama wa TAPSOA.
Kwa kweli tulihitaji sana kuwa na wanachama wa TAPSOA, na sio wanachama tu, tulihitaji kuwa na umoja wa wafanyabiashara wa waendesha vituo vya mafuta, kwa sababu ukiangalia machinga wana umoja wao na ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukiangalia mama ntilie wana umoja wao na ni wafanyabiashara wa kawaida pia, na ukiangalia pia wafanyabiashara wa maduka na mambo mengine yote wana umoja ambao unawakilisha wao katika serikali. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa viongozi wetu wa TAPSOA Taifa kufikiria swala hili na kuanzisha umoja huu wa wanachama wanaoendesha vituo vya mafuta katika nchi yetu.
Unafikiri itakuwa na msaada gani kwa wakazi wa kawaida, Watanzania wa kawaida, wakazi wa Mwanza, pengine Musoma, Mara?
Tukumbuke ya kwamba tunahitaji mafuta sana. Tukumbuke ya kwamba tunahitaji uwepo wa mafuta katika mahitaji yetu ya kila siku. Kumbuka kuna mahitaji ya kusafirisha vyakula, kuna mahitaji ya kusafirisha sio vyakula tu, ya kusafirisha pia nani, tuseme wananchi, tuseme kusafirisha malighafi kwa mfano, na pia sisi wenyewe tunahitaji usafiri. Usafiri wetu huu wote unategemea mafuta. Sasa una faida kubwa sana kwetu sisi. Manake unapata ya kwamba ukitaka kutoka hapa kwenda Musoma lazima utumie mafuta. Ukitaka kutoka hapa kwenda Bukoba lazima utumie mafuta. Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam lazima utumie mafuta. Kwa hiyo mafuta ni kitu ambacho kina msaada mkubwa sana kwetu.
Nyie mmefanya biashara hii kwa muda mrefu, pengine ni lipi ambalo hutolisahau lililokukosti kutokana na kwamba hakuwa na sauti ya pamoja?
Kwa kweli tukirudia tu ukweli, haijawahi kutokea umoja wa wafanyabiashara wa mafuta Tanzania toka uhuru. Mshikamano huu ni wa kwanza nchini, na tunategemea mshikamano huu uweze kutusaidia sie wafanyabiashara wa mafuta katika labda kuwakilisha masala fulani fulani fulani. Tukiangalia kuna masala kama vile kodi za serikali, unapata ya kwamba tunaletewa makodi tu kulipa, lakini hatushirikishwi wala tufahamu hizo kodi zinavyoundwa. Kwa sababu tulikuwa wafanyabiashara moja moja, hatungeweza kuita wafanyabiashara moja moja. Lakini sasa hivi kama taasisi, kama chama, serikali itaweza kuita wakuu wa chama chetu na kukaa nao, na wakuu wa chama wataweza kuchukua data kutoka kwetu ya mapendekezo yetu ili wahakikishe serikali iweze pia kuwa inatusikiliza, kwa sababu haiwezekani tu serikali uwe na kupangia wewe mambo ya kufanya na kukuhitaji wewe pia, lakini wewe usio unasikilizwa. Itakuwa ni kama tunalemewa upande moja, tunalemewa upande wa wafanyabiashara tu, Sisi rai zetu hazisikilizwi. Na kilichofanya pia tukaunda chama hichi ni kwamba unapata hawa wafanyakazi watumishi wa serikali unapopeleka malalamiko wanakuambia huwezi kukusikiliza kama mtu mmoja, peleka katika chama. Sasa kipindi chote ilikuwa hatuna chama, ilikuwa hatuna chama wala mwakilishi. Ndio ikatupelekesha sisi pia kupata akili kwamba kumbe serikali wanahitaji chama, wanahitaji tuwe tunajiwakilisha kama kikundi ili waweze kutusikiliza, kwa sababu mtu mmoja mmoja hasikilizwi. Kwa hivyo ndio ikatupelekesha pia na ikatupa nguvu zaidi kuweza kuunda chama hichi na ushirikiano huu, na tukasajiliwa mwaka 2014 katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana katika swala nzima la waasisi wa chama cha TAPSOA ambao wapo Dar es Salaam, mwenyekiti, katibu, katibu mkuu. Tunawashukuru sana kwa kuja na wazo hili kweli, kwa sababu ilikuwa imeshatufika sehemu ambayo hatupati msaada, lazima tuwe na chama.
Mmeuza mafuta miaka na miaka, wengine hatujazaliwa. Unafikiri tatizo lilikuwa wapi kwa wale walioanza zamani mpaka 2014 ndio mnabumburuka kuunda chama?
Tatizo iliyokuwepo katika hususan katika industry hii ya mafuta, Utapata kwamba kulikuwa na ushindani ule kawaida, ushindani wa wafanyabiashara. Unapata wafanyabiashara wa zamani hawakuwa na akili ya kuungana. Hawakuwa na wazo wa kufanya kazi pamoja. Walimchukulia mwenzake, walichukulia wenzao kama vile competitors, yani washindani wao. Kwa hiyo unapata kwamba kuunda umoja ulikuwa ni mgumu sana. Unaona? Walikuwa wanategemea kwamba mimi sitaki fulani ajue bei zangu, mimi sitaki fulani ajue bei zangu. Lakini unapata kwamba hiyo ni system, mfumo ya zamani sana, analogia. Sasa hivi tuko kwenye dijitali. Bei zipo waziwazi. Na ukiangalia katika maisha, mnapokuwa na umoja siku zote ni nguvu. Umoja ni nguvu. Na mnapokuwa na umoja wenyu utaweza kuwakilisha mahala popote pale duniani. Inatuwakilisha sisi. Kuna sekta kama vile ya EWURA. Unapata kwamba watu wanapokuja katika kituo chako cha mafuta wanakuja kama vile wewe ni adui wao. Hawaji katika mahusiano mazuri. Lazima tuwe na kitu kinaitwa customer service. Mimi ni mtumishi wa serikali, napokuja kwako lazima nikuone kama kwanza mwanadamu mwenzangu. Nikupe approach ambayo ni nzuri. Hata polisi anapokuja kwako anakuja na RB, anakuja na vielelezo kwamba wewe ni mtuhumiwa, unakaa na yeye anakusikilizwa, mwisho unatoka wewe mwenyewe unaenda paka kituoni, bila kubugudhiwa. Lakini unapata kwamba watendaji wa serikali wanao deal na vituo vya mafuta wanakuja kwako zaidi ya askari, wanakuja kwako kama vile wewe ni adui yao. Kwani akija kwa njia nzuri tu akakuelewesha madhumuni ya yeye kuja, na ukafanya naye kazi tu vizuri mpaka mwisho, mtaelewana tu.
Kwa jina naitwa Mbarak Said, ni branch manager Oilcom Mwanza, na tunashukuru kwanza kwa kuja TAPSOA, na lengo lao hasa ni kutoa malalamiko yetu yafike serikalini na serikali iyafanyie kazi.
TAPSOA kwako ina maana gani?
Ni chombo ambacho kimeanzishwa, lengo la chombo hichi ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya wafanyabiashara wa mafuta wa rejareja.
Unajiona wapi ndani ya miaka 10, 15, 20 ukiwa mwana TAPSOA?
Muda ni mchache umeanza kwa sababu tulichelewa kwenye usajili, lakini tayari malengo ambayo yanafanya TAPSOA ni makubwa, na tunashukuru kwa malalamiko ambayo yanakwenda na yanafanyiwa kazi, na tunashukuru tunaona return inakuja nzuri.
Msukumo wa kuwa na TAPSOA ni upi? Kwa nini TAPSOA?
Sababu ya kuanzisha ni lengo kama nilivyokuambia, ni baada ya kukandamizwa sana wafanyabiashara wa mafuta, lengo likaanzishwa hichi chombo, na wengi walioanzisha ni hao hao watu wa mafuta, si watu wa nchi.
Mlikuwa mnakandamizwa kivipi?
Ndio. Kwa upande mfano, kodi ni nyingi upande wa mafuta. Mfano, natoa malalamiko yangu mimi mwenyewe kama Oilcom Mkuyuni Mwanza. Nimefungiwa kituo na watu wa EWURA. Mafuta yamepungua 0.06% katika walioitaja. Nikajaribu kuwauliza watu wa EWURA, mumenipimia, nimeshusha mafuta jana, leo mnapima. Karatasi za EWURA walipotia mafuta hizi hapa. Haya yaliyopungua, nani ametia mafuta? Mafuta dawa mnatia nyinyi wenyewe. Wapi nitajaribu kupima mafuta yangu kabla sijayashusha kwenye kisima changu, ili iwe sababu nisiyashushe kabla sijayajua. Watu wa EWURA wanasema hatuelewi na kufunga kituo. Wamenifungia kituo tarehe 9 au tarehe mwezi wa 9 mwaka 2014. Wamenifungulia tarehe 15, tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 15 wamenifungia tena kwa mafuta yale yale. Nikajaribu kuwaambia nimeshalipa faini ambazo zinastahili kulipiwa. Nifunguliwe kituo, sijaletewa dawa ya mbadala ili niweze kulipa. Nimeshalipa nitiliwe dawa ili nisidaiwe tena. Mnanifungia kwa dawa ile ile, mafuta ni yale yale. Jaribu kuangalia, kuwaonyesha rekodi za meter reading, hawakunielewa. Kwa hiyo lengo la TAPSOA ni kutoa malalamiko. Hivi ninavyokuambia, juzi nimemaliza kulipa City Service Levy ambayo ninadaiwa, na ndani ya City Service wamenipeleka mpaka mahakamani. Tumezungumza na ofisi wakaniambia nilipie, lakini nashukuru kwa TAPSOA leo taarifa imekuja, wako pamoja na EWURA na serikali kwa ajili ya kuondoa City Service Levy. Hili ndio lengo la TAPSOA.
Sasa nini wito wako?
Wito wangu ni kuomba serikali Isimame na isikilize malalamiko ya wauza mafuta. Narudia kusema, mafuta, serikali macho yao yote yako kwa wafanyabiashara wa mafuta. Kwa hiyo tunaomba serikali isikilize hivi vilio. Unalipia mafuta kodi karibu aina 10. Anakuja mtu wa weighting and measure, watu wa vipimo, anakwambia yake. Anakuja mtu wa NEMC, anakwambia maneno yake. Anakuja mtu sijui wa fire, anakwambia maneno yake. Kwa kweli tunaomba serikali iangalie na isikilize malalamiko ya wafanyabiashara wa mafuta, waisikilize TAPSOA, wakae nao na wajaribu kulizungumza hili. Mwaka 2009, 2010, 2011, miaka yote nimelipia jeti ambayo haistahili kulipia jeti. Hivi ninavyokuambia, nimetoka juzi mahakamani, wameniambia tulipie faini, na nikajaribu kuwaonyesha rekodi ambazo nimelipia mimi jeti, kwa sababu mauzo yangu ya jeti kwa Mwanza yalikuwa juu karibu lita 300,000 200,000 kwa mwezi, wakati mafuta ya petroli diesel ni lita 70,000. Kwa maana zaidi ya miaka mitatu nimelipia jeti ambayo sistahili kulipia jeti. Nimepeleka rekodi zangu mahakamani, zimekataliwa. Kwa hiyo kampuni imeamua kulipia. Kwa hiyo nimefanya miaka yote ambayo nimelipia City Service Levy, jumla yake yote ninayo hii hapa, nimeiandaa na nimelipia kwa risiti pasenti ya mauzo yangu ya miaka mitatu, ambapo nilichokuwa na kidai mimi ni zaidi ya hichi ambacho nimekilipia. Kwa hiyo nimelipia hii hapa NMB shilingi 477,300. Nimelipia City Service Levy ya miaka mitatu ambayo bado mimi nilikuwa nadai. Tumeona tusisumbuane, lakini natarajia rekodi hizi nitawapa watu wa TAPSOA kwa ajili ya kwenda kulizungumza hili.
Jina naitwa Hamis Mwagao au kwa jina maarufu Tabasamu, mkurugenzi wa kampuni ya Tabasamu General Merchants. Mie ni mdau wa TAPSOA, chama cha wauzaji wa mafuta ya rejareja Tanzania. Tumeanzisha chama hiki kwa ajili ya sisi kama wanachama kupata kimbilio la kuzungumza matatizo yetu. Tunayo matatizo makubwa sana. Tunayo matatizo makubwa kutokana na tozo mbalimbali tunazotozwa katika nchi hii. Kwa mfano, tunalipishwa leseni, EWURA wanachukua leseni kwa bei ya dola, tunalipa kwa dola badala ya shilingi. Hili ni tatizo kubwa sana. EWURA ni taasisi ya ndani ya nchi hii, imesajiliwa kama authority, mamlaka, lakini inashangaa na yenyewe inakataa pesa zake za madafu, wanataka kuchukua dola. Lakini tatizo jingine ambalo liko ni watu wa vipimo, watu wa OSHA, insurance, lakini pia kuna hawa wenzetu wa fire. Tunajisajili fire na tunalipa tozo mbalimbali, lakini kama Sengerema mimi na kituo Sengerema na Kwimba. Kwimba hakuna, hawako watu wa fire. Watu wa zimamoto Kwimba hatuna hata gari la zimamoto. Sengerema hatuna gari la zimamoto, lakini tunatoa tozo. Sijui mnanielewa waandishi. Lakini jambo jingine ambalo kubwa sana ni ukokotoaji wa bei za mafuta. Katika ukokotoaji wa bei za mafuta, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Magufuli, kwanza anakupa pongezi kwa kuchaguliwa. Yaani katika swala la kutumbua majipu na kuomba ukapewe bei ya ukokotoaji ya mafuta, uwasaidie Watanzania katika ukokotoaji wa bei za mafuta. Huko ndiko ambako wananchi wanaumia Watanzania. Tunakuomba Mheshimiwa Magufuli, omba ukokotoaji wa mafuta, utaona balaa kubwa kwa Watanzania. Wasaidie Watanzania. Yaani wameweka gharama, kila mtu ameenda ndio mahala pa kwenda kuchukulia pesa kule, na tunakuomba utumbue majipu huko.